The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wasikilizaji wangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo siku ya Jumanne tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, tuingia katika sehemu ya 18 ya mazungumzo yetu yanayoenda kwa anwani Ijue Mahakama ya Kadhi. Katika sehemu ya 17 nilizungumzia kuhusu umuhimu wa watu kuandikishiana wanapoafikiana ama kukubaliana kufanya jambo kwa pamoja, mathalan biashara ama kujenga nyumba kwa pamoja. Katika hii sehemu ya 18 napenda kuzungumzia kuhusu aina za title deeds ama aina za hati miliki za ardhi, kwa sababu mtu anapokuja kotini akafungua kesi ya urathi na akadai ya kwamba marehemu amewacha nyumba ama amewacha shamba, kitu ambacho sisi kotini tutahitajia kuona ni title deed ya nyumba hiyo ama title deed ya shamba hiyo, pamoja na search kutoka kwa ofisi ya ardhi, kwa sababu title deed ndiyo uthibitisho pekee Kenya hii wa kuijulisha na kuikinaisha mahakama ya kwamba nyumba iliyotajwa ama shamba iliyotajwa ni mali ya marehemu na yafaa kurithiwa kulingana na sheria ya ardhi. Title deed ziko mara mbili. Kuna title deed yaitwa freehold title na kuna title deed yaitwa leasehold title. Freehold title ni ile ambayo kwamba yampa mmiliki haki ya kumiliki ardhi ile milele. Ni kwamba ardhi ni yake, akifariki watoto wake watarithi, watoto wakienda wajukuu watarithi, baada ya wajukuu ni vitukuu. Leasehold title deed ni ile ambayo kwamba yampatia mtu uhalali wa kumiliki ardhi lakini kwa muda fulani. Na sheria yetu Kenya, lease huwa ni miaka 99. Hii ni kusema ya kwamba baba yuamiliki ardhi kwa njia ya lease. Baada ya miaka 99 watakao kuwako lazima wafanye ombi tena ya kutaka kumiliki ardhi hiyo, ndiyo mwenyewe akubali awaongezee tena miaka 99. Kinyume na freehold. Freehold ni kwamba ni ardhi ni yako, hakuna mahali utakwenda utaomba kurenew ili uimiliki tena. Hizi title deed mbili, freehold na leasehold, chini yake kuna viji title deed vingine vitatu. Sampuli ya kwanza ni sectional title deed. Sampuli ya pili ni joint tenancy. Sampuli ya tatu ni tenancy in common. Sasa hii sectional title deed hupatikana sana sana kwa wale watu wenye kufanya biashara za majumba ya kuuza. Mtu akajenga jumba ghorofa 10, ghorofa 15, apartments. Baada ya kujenga akaanza kuiuza. Sasa huyu mwenye kumiliki hii nyumba kwanza huwa yuko na title deed yake kuonyesha ardhi na kilicho juu ni chake. Anapoanza kuuza apartments, hubidi wale wenye kununua awafanyie sectional title deed. Apartment number 1 fulani amenunua, afanyiwe sectional title deed yake. Apartment number 2 fulani amenunua, afanyiwe sectional title deed yake. Apartment number 3 fulani amenunua, afanyiwe sectional title deed yake. Title deed namna hii ndiyo pale baba anapokuwa na ardhi yake akajenga nyumba ya chini, akajenga ghorofa ya kwanza, mtoto naye akaja akataka kujenga ghorofa ya juu, ghorofa ya pili, baba akamruhusu. Sasa ikiwa huyu mtoto yuwataka ile ghorofa ya pili iwe ni miliki yake, ili hata kesho akiondoka duniani mkewe na watoto warithi, lazima atake kwa babake kuandikishiana na atolewe hiyo sectional title deed ya kuonyesha ardhi ni ya baba, nyumba ya chini ni ya baba, ghorofa ya kwanza ni ya baba, lakini ghorofa ya pili ni ya mtoto.
Uthibitisho nini? Sectional title deed. Nyingine, title deed nyingine yaitwa joint tenancy. Joint tenancy hii hupatikana watu wanaposhirikiana kununua nyumba ama shamba kwa pamoja. Mathalan, watu wawili, watatu, wanne wameshirikiana kwa hisa za sawa sawa. Ikiwa ni wawili, kila mtu ni 50%. Ikiwa ni wanne, kila mtu 25%. Wakashirikiana wakanunua nyumba. Lakini sasa katika joint tenancy ni kwamba mshirika mmoja akifariki, hisa yake itaenda kwa huyu mshirika aliyoko hai, haiendi kwa warathi. Mfano, kuwe kuna Hassan na rafiki yake John, wamekubaliana wakanunua nyumba kwa pamoja, kila mtu 50% share. Ikatokea tena Hassan kadari imemfikia akafariki, hii 50% share ya Hassan haitaenda kwa warithi wake, itaenda kwa huyu John aliyeko hai. Ndiyo maana ya joint tenancy. Ya tatu ni tenancy in common. Tenancy in common haina tofauti na joint tenancy, zote ni watu wameshirikiana kununua shamba ama kununua nyumba. Sasa kwenye tenancy in common ni kama mathalan Hassan na John wameshirikiana wakanunua nyumba, ikatokea Hassan amefariki, ile share ya Hassan itaenda kwa warathi wake, haitaenda kwa John aliyoko hai. Hivyo basi hapa siri iliyobakia ni maandishi peke yake, ni kwamba watu wanaposhirikiana kununua nyumba, kununua ardhi kwa ushirikiano, wahakikishe wakili anapotengeza makaratasi kwa lengo la wao kupata title deed, basi title deed iseme tenancy in common. Title ikisema tenancy in common ni kwamba mmoja akifariki hisa yake itaenda kwa warathi wake, lakini ikiwa ni joint tenancy ni kwamba mmoja akifariki shia yake yaenda kwa yule mmiliki aliyoko hai. Na haya ni mambo yashawahi kutokea kotini. Watu wamiliki ardhi kwa pamoja, mmoja akafariki, mke akaenda kotini kurithi, lakini koti ikamwambia hii ni joint tenancy, hairithiwi. Mke ikabidi ashangae kwa nini, lakini ndivyo sheria za ardhi zinavyosema. Hivyo basi watu wanaposhikana kununua ardhi ni nyumba kwa pamoja, ikiwa wataka mkeo watoto wako warithi baada wewe kuondoka, hakikisha title deed yasema tenancy in common. Inaposema joint tenancy ni kwamba watu wako hawatarithi chochote unapoondoka, hisa yako itaenda kwa yule mmiliki aliyoko hai. Kwa leo nitakomea hapa. Siku ya Jumamosi insha Allah nitazungumzia kuhusu kesi za wakfu. Kwa haya machache yaliyokuwa mengi, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum. Alkaumy TV, bustani ya elimu na dawa.